Kwa mwanadada huyo kutoka maeneo ya Samburu. Na simanzi ilitanda katika kijiji cha Heni, eneo bunge la Kinangop, kaunti ya Nyandarua, wakati wa mazishi ya watu sita wa familia moja waliofariki katika ajali iliyotokea eneo la Solio kwenye barabara ya Nyeri Nyahururu tarehe 28 mwezi Disemba mwaka jana. Mwakilishi wa kike wa Nyandarua Bi Faith Gitau alilaumu madereva wanaoendesha magari kiholela, akisema baadhi ya ajali zinaweza kuepukika iwapo madereva watakuwa waangalifu.
Aciari ake na mũthingi wa Ũkristiano. Arathomagira.
Na gũkĩhũthĩra tondũ onakĩo no gitũ twaranĩria na.
Naomba sana serikali yetu na hasa polisi waangalie zile speed governors. Sijui kwa nini zilitolewa kwa magari zetu. Unaona mtu amebeba abiria na anaenda speed ya 180 hata 200 kwa sababu anataka pesa mingi sana. Naomba sana drivers wetu, kwa sababu hata ukikosa accident sio kusema ati abiria tu ndio wanakufa, hata wewe driver mwenyewe, hata wewe unaenda juu kuanza hizo mastaki ya kuua watu kwa barabara.
Watu sita walipoteza mioyo yao. Juzi tulizika wawili huko Nyeri na sasa tumekuja kuzika wengine hapa, na hii mambo yote inaletwa na mambo ya overspeeding kwa barabara, na ile ingine ni uchovu kwa barabara. Unakuta mtu anaendesha gari the whole day and the whole night without resting. Kwa hivyo ningeuliza hata waajili wenyewe, ukiajili mtu kama unajua gari yako inaenda 24 hours, uajili watu wawili, mmoja anaenda 12 hours, mwingine anaenda another 12 hours, ili mambo ya uchovu iwache, kwa sababu.